Imeelezwa kwamba ni asilimia ndogo ya Watanzania wenye bima ya afya hapa nchini. Akitoa ripoti ya utafiti wa huduma ya afya kwa Watanzania, mtafiti Nelin Njovu amesema tafiti hiyo imeonyesha kwamba ni asilimia 27 pekee ya Watanzania ndio wanaotumia bima ya afya. Bi Nelin amesema utafiti huo umeonyesha kuwa ni asilimia 61 tu ya Watanzania wanaotibiwa kwenye vituo vya serikali. Akiichambua ripoti hiyo, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amesema ameshtushwa na tatizo kubwa la dawa na vifaa tiba kwa Watanzania.
Mimi kwangu kuna takwimu mbili za msingi sana. Takwimu ya kwanza ni hii inayoonyesha kwamba asilimia 70 ya wananchi ambao wanakwenda kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali, yani vituo vya kutolea huduma za afya, hawapati dawa na vifaa tiba vya kutosha. Asilimia 70 wameripoti hivyo, ambayo imeongezeka kutoka asilimia 62 mwaka 2015, 14, alafu ilishuka mpaka asilimia 53 mwaka 2015, ikashuka zaidi ikapanda tena kidogo mpaka asilimia 59 mwaka 2016, na sasa imefikia asilimia 70. Kwa hiyo utaona kwamba hili ni tatizo kubwa kwa sababu kwanza bajeti ya madawa imeongezeka. Bajeti ambayo Wizara ya Afya imepitishiwa na Bunge kwa ajili ya madawa imeongezeka. Kwa tungetarajia kwamba tatizo hili la ukosefu wa dawa au vifaa tiba lingepungua sana kulinganisha na miaka mitatu iliyopita, lakini bahati mbaya limeongezeka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Wizara ya Afya inapaswa kulitolea ufafanuzi wa kina na wananchi waweze kuelewa na kupata jawabu la ni namna gani ambavyo tunafanya ili madawa ambayo yananunuliwa yawafikie wananchi bila shida.
Na hapa Mheshimiwa Zitto anazungumzia umuhimu kwa serikali kuharakisha bima ya afya kwa Watanzania wote.
Na la mwisho kwangu mimi ni swala zima la bima ya afya, kwa sababu serikali imekuwa ikizungumza sana kuhusiana na swala zima la bima ya afya, lakini utaona kwamba hapa bado asilimia 73 ya Watanzania hawana bima ya afya, na wengi wenye bima ya afya ni wale ambao wako CHF, ambao imeonyeshwa kwenye takwimu hizi ni asilimia 13, na mnafahamu kwamba CHF bado haitoi huduma nzuri inavyotakiwa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini kuna haja ya serikali kuharakisha mikakati yake ya kuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania anakuwa na bima ya afya, na hiyo itawezesha kuwaondoa Watanzania wengi sana kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hayo ndio mambo matatu ambayo mimi nimeyaona makubwa katika utafiti huu ambao umefanywa na